Mkono jitihada za kisiasa na kijamii, lakini wengi wao hawajulikani licha ya mchango wao mkubwa wa thamani ya dhati.
Kwa kuwa tunamzungumza wanawake, nani kawaleta wanawake katika TANU? Hapa alikuja Mwingereza mmoja anaitwa John Hatch. John Hatch anatoka chama cha Leba na alikuwa katika ile wanaita Fabian Society. Fabian Society ni watu wa mrengo wa kushoto katika chama cha Leba. Basi TANU tulipoanzishwa, hata miezi miwili bado, TANU ikamwalika John Hatch hapa Dar es Salaam, na Mwalimu alikuwa yupo, lakini alikuwa amekwenda zake Musoma. Wakafanya mkutano mkubwa Mnazi Mmoja pale, na wenyewe wakafanya propaganda kwa TANU mmemleta mzungu na atazungumza leo uhuru wa Tanganyika na nini. Sasa John Hatch akitazama katika ule mkutano, hao ni hawa ni wanawake. Kwa hiyo jioni katika dhifa wamemfanyia pale Anatoglo, akamuuliza mtu mmoja anaitwa Schneider Abdul Atlanta, akaambia Schneider, nyinyi mnafanya chama cha siasa, hamna wanawake. Asema sisi Labour Party tunapata kura zetu nyingi sana kwa kina mama, fanyeni taarisibu. Kwa hiyo hata kama John Hatch hajaondoka, yeye Schneider akaenda kwa Bitatu Binti Mzee. Bitatu Binti Mzee alikuwa anakaa mtaa zamani wanaita Kick Street, lakini sisi mama zetu wa Kizaramo wanashindwa kutaja ile Kick, wanaita Kiriki, mtaa Kiriki. Na ule mtaa nasikia sasa hivi umepewa jina lake, ingawa kibao hakipo. Bitatu akasema hapana, bwana, katika mambo haya ya wanawake huko TANU bwana, mimi nadhani tumpate Titi, yeye hodari zaidi. Kwa hiyo kaenda kwa Titi, na walimchukua Titi kwa sababu Titi tayari alikuwa kwenye kikundi kimoja kinaitwa Bomba Kusema cha kina mama. Sasa hivi ndio ukitaka kuanza kuwazungumza wanawake historia yao, lazima umtaje John Hatch, maana ndio alileta ile fikra. Lazima umtaje Schneider. Hawa ndio mstari wa wazee, mstari wa watano mbele kabisa, eh? Na huyu Schneider ndio aliwaingiza vijana kwenye TANU zamani, kwenye taa, mpaka baada ya mwisho wa vita vya pili vya dunia, taa ile ilikuwa imeshikwa na wazee, suluhisho na Wajerumani kuachia madaraka wataki na kuleta mageuzi, taa iwe chama cha siasa kudai uhuru, hawawezi. Ndio Schneider akasimama kidete, na historia nzuri sana, ndio akawaingiza katika uongozi Dr. Vedastus Kiaruzi na Abdul Said akiwa secretary, Kiaruzi akiwa president. Na ndio kaona na Nyerere sasa akaja ile kwa 50 na 50, na ndio Nyerere akaja 52 53 na yeye akaingia kwa sasa, wale ndio kufungua mlango kwa vijana. Sasa hawa watu ni muhimu, lazima uwataje, lakini si kama hawa, maanake walianza, wazungu wasema from scratch, mwanzo. Dar es Salaam hii na katika miji yote ya pwani ya Waswahili kuna vikundi vya kina mama vya lele mama. Kwenye harusi utakuta, katika shughuli yoyote utakuta, sikia leo tunakutana kwa fulani, kuna shughuli leo kuchagua mchele, akina mama wanajaa uwani tele, wale wote. Alafu kulikuwa na hivi vyama walivipa majina. Kulikuwa na chama kinaitwa Saniyat Hubbi, ndugu hao wapenda nao. Kulikuwa na Nujum Al-Azhar, hiyo ilikuwa Tabora. Kina mama, kulikuwa na Bomba Kusema hii na Bi Titi. Nini sasa walifanya TANU, ndio sasa wanaingia sasa akina Titi Mohamed, Tatu Binti Mzee, Bi Hamisi na Bi Hawa Binti Mafuta. Sasa waleteni wenzenu sasa katika harakati ya kudai nchi. Sasa akina Titi ndio wakawaleta sasa katika TANU. Sasa Mwalimu kwa mara ya kwanza hao kina mama yeye anawaona. Mwalimu akina mama kawaona yeye nyumbani kwa Abdu Sykes. Sasa pale pale kama kesho ndo nakutana, haya kamati ya TANU iko pale, yote Mwalimu Nyerere, Abdu Sykes, Ali Sykes, Mzee Dosa, Mzee Rupia, you name it, wote wako pale, kina Titi Mzee pale. Ilipokuwa sasa tena Wale pale wanapanga kuwa kesho tunafanya hivi na hivi, vile vimbwenga vile vya kufanya mikutano pendeze. Na kina mama ndio hakika walibeba mikutano ya tano. Ilipokuwa sasa pale uwanjani walikuwa na sehemu yake kina mama maalum wanakaa, na hao walikuwa na nyimbo yao hiyo. Mwalimu akipanda jukwani ndio wanamwimbia hiyo. Wanasema mwalimu alikuwa akiimbia nyimbo ile ilikuwa inamfika mpaka hapa. Usmail anataka kulia, anataka mimi mgeni mno mji huu wa Dar es Salaam. Hawa kina mama wanakuja kuniadhimisha kiasi hivi. Ile nyimbo ilikuwa ni Mheshimiwa twakupenda sana, wallahi sina mwingine we. Inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Wakianza beti ya kwanza, beti ya pili, sasa ndio unaona. Sasa hawa ndio kina mama na mchango wao katika kutafuta uhuru wa Tanganyika. Lakini bahati mbaya hakuna aliandika historia hii, na haikuwa hapa tu. Hawa nimekutajia hapa Dar es Salaam. Ukienda Lindi kule unamkuta mama Bi Sharifa binti Mzee. Haya, ukija Tabora unamkuta kuna Bi Zarura binti Abdurrahmani. Huyu mama alikuwa ndio mhamasishaji na muuzaji kadi. Alafu kuna hapo Tabora kuna Nyange binti Chande. Wanasema ndio kuna Tabora kufanya utafiti akasema Bi Nyange binti Chande yeye alitoa nyumba yake nzima. Akasema katoa nyumba yake nzima kuwa ofisi ya tano. Hawalipi maji, hawalipi umeme, hawalipi chochote. Kawapa bure. Ukienda Moshi unakuta Lucy Lameck. Lucy Lameck msichana mdogo miaka 24 tayari yupo kwenye siasa. Na katika safari ya kwanza ya 55 kwa Nyerere anakwenda Yuno, safari ya kwanza kapiga picha na wanawake wanne. Kuna Bitatu Bichiku binti Saidi Kisusa, yuko Bitatu binti Mzee, yuko yeye Lucy Lameck na yuko Bititi Mohamed. Yule mwanamke mwingine jina lake mimi sijalipata. Sasa hawa wote hawa umefikiria wafika vipi? Sasa hapa nitakuelezea huyu mmoja tu, Bichiku binti Saidi Kisusa. Bichiku alikuwa mtu mzima kuwashinda wale wote. Yeye ndo alikuwa na neno la mwisho. Wale wote walikuwa ni kwake ni wasichana wadogo. Kwa kesho basi tutakutana kwa Bwana Abdu pale Stanley, tuweke mambo. Sasa hao nani kawaandika? Sasa hao ndio kila makini, hakuna mtu ameandika mpaka leo. Nadhani wewe ndio leo unawasikia majina haya. Haya, tumemaliza kule Moshi. Halima Selengia, Amina Kinabo, Lucy Lameck, Mama Biti Maalim. Huyu Mama Biti Maalim ndio alikuwa kama ndio mkubwa. Na katika utafiti wangu kitu moja nimegundua, hakuna chama ambacho kilibebwa na wanachama wanawake kama branch ya tano Moshi mjini. Sasa pale na wanawake walikuwa tayari wakishajiorganize wako, na hawa kina mama wameendeleza ile hali ya kujitegemea. Sasa unakuta kuwa hakuna mtu anaweza kusema kuwa mimi nimewafanyia wanawake kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu walikuwa tunakuta malala usingizi. La, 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 la. Hawa wote. Lakini cha kusikitisha, tumepata nchi sasa, maanake tungerudisha kidogo kwao basi, ikaonekana hawa kina mama wafanya makubwa, hawa kina mama wafanya makubwa. Ilikuwa tano Moshi wanaendesha wanawake, ukipigwa mchango unafurahi. Na Mwalimu mara ya kwanza, safari ya kwanza Moshi alifika hoteli. Alipokuja mara pili, chama sasa kimeshajizatiti, na pale walikuwa na mzee wao Yusufu Lutu. Huyu ndio alikuwa makusanyo wa kina mama. Akasema Mwalimu, safari hii mheshimiwa, siku kumta mheshimiwa, mheshimiwa hawezi kwenda kulala hoteli, atalala nyumbani kwetu. Akalala nyumbani kwa Bi Halima Selengia. Kuna mama anaitwa Mwamtoro binti Chuma. Nataka walisaidia vipi kukuza siasa za Mwalimu Nyerere wakati tunapigania uhuru. Mwache Mama Daisy ambaye mke wa Abu Sasi ambaye Mwalimu aliishi naye kwa miezi mitatu kwenye nyumba, wao ndio walipokea.
Hata siku ile Mwalimu alipokuwa anaaga ndio anatoka kwenye urais mwaka 85, ile hotuba ya Diamond Jubilee pale maarufu, hiyo hotuba mara kwa mara inarejewa na nyinyi ndio yenu ile. Mimi Mama Desa ananiambia, anasema Mwalimu baada ya kuzungumza na hadhira ile ya wanaume na ya jumla ya watu wote, asema Maria alituomba na sisi akina mama tukutane naye. Asema basi akina mama tukakusanyika wengi wale ambao tuko hai wakati yeye anakuja anatufahamu. Anasema mimi na Mama Maria tulikuwa tulionana muda mrefu sana. Anasema Mama Maria aliponiona mimi katika kundi lile, basi kaja akanikumbatia pale, oh, Mama Dezi, habari za miaka na nini. Akawageukia ile hadhira akisema, jamani, sisi tumekuja Dar es Salaam mimi na mume wangu hapa, Mama Dezi huyu nikatupokea na tukakaa nyumbani kwake. Anasema mama aliniambia, alisema maneno yale pale, na wasiojua wakawa wanashangaa, mama alikuwa nani mpaka mpokee Mwalimu Nyerere. Tuje kwa Bi Mwamtoro Biti Chuma. Bi Mwamtoro nyumba yake ilikuwa nyumba ya ofisi ya taa, mtaa wa New Street ambayo sasa hivi ni Lumumba Avenue na Kariakoo, pale kwenye kona unaanza jumba la taa ambayo sasa hivi ndio nyumba CCM kubwa ile. Nyumba ya pili ni nyumba ya Bi Mwamtoro. Sasa Bi Mwamtoro alikuwa anafanya nini siku zile? Kama TANU bado haijapata nguvu, kuna mikutano mingi sana lazima mfanyie mikutano ya ndani. Sasa pale TANU ilikuwa ofisi ile haitoshi. Nyumba ya pili si Bi Mwamtoro. Bi Mwamtoro alikuwa anafanya kama wanakuwa na mkutano wa ndani. Kwa kawaida mkutano walikuwa wanafanya usiku siku zote, kupata utulivu, lazima macho si mengi. Yeye ua wake ule alikuwa anavunja ile, sijui zamani makuti tu, analaza chini yale makuti yale, anaunganisha ua wake na ua wa nyumba ya ofisi ya TANU. Mwalimu Nyerere anakuja pale, anahutubia wananchi, kama kuna mipango mikakati nini inawekwa.
Mwalimu Julius Nyerere aliamini kuwa wanawake wana nguvu na uwezo wa kutosha katika kutimiza majukumu yao. Hivyo ni vyema kuendelea kuitunza imani na pia kuendelea kujifunza kutoka kwa wanawake wote waliolitumikia taifa kabla na hata baada ya uhuru.
Na laiti tungeliwawahi kabla, tungepata mengi ambayo ingekuwa historia ambayo leo tunajivunia. Na sengine wangeshawishika viongozi wetu kuwapa mtaa, kuwapa mahali hivi, ukiji kaitwa hii basi hii ya Bichiko binti Saidi Kisu na shule na vitu kama hivi, tukawaenzi. Na kwa sababu hatujui habari zao, tunasubiri watu waje tuandikia. Ndio matatizo. Kitabu cha Bititi ambacho kimeandikwa mpaka leo ni kaandika Profesa Manuel Vogo, ni play mchezo, na waliocheza hawa vijana wetu wa Bagamoyo. Angalau nani Bititi alipokwenda, alipoombwa kuwa mlezi wa TAMWA, waandishi wewe si mwandishi wa TAMWA chama chenu, akasema lazima wanachama, lazima atakuwa kwa wanaume kutangulieni mbele, nyinyi nyuma yao. Sisi tuko hapa nafasi hiyo. La. Unamjua ulipata kumwona Bititi akizungumza? La. Sisi bega kwa bega, bega kwa bega mpaka bendera inapanda ile. Asi tukuacha. Tuko nao bega kwa bega. Huu ndio mwendo. Lakini sasa historia hizi kama zikuandikwa watu hao kama tukuwaenzi, eh? Hapa tumemwenzi sana labda Bi Fatma Matola kule Mbeya, kapewa soko linaitwa soko la Matola. Kuna mtaa Dar es Salaam wa Mtu Matola. Bititi ndo ya maarufu. Taa lake lile mnalijua, sio mtaa lile, ni taa lile. Limeanza kule majumba makubwa kubwa mpaka huko. Sasa kama sisi wenyewe hatukuandika mpaka aje Suzan Jeje atuandikie, hii ni fedheha. Lakini utaviona vitu vidogo, lakini vilikuwa na athari kubwa sana katika harakati. Mwalimu alipopata serikali, Bititi akawa waziri mdogo ustawi wa jamii, Islamic akawa waziri mdogo vile vile afya, nadhani aliwaona na ile kampeni kuwa Uhuru na kazi ni kuwa ilimkumba kila mtu kuwa uhuru na kazi na wasichana sasa. Na Bititi yeye alikuwa, ukisikiliza hotuba zake za zamani Bititi, ni kuwa kila siku akiwahimiza wanawake wasikae nyuma, wanawake sasa wasome na wachukue madaraka kama wanaume. Si umesikia hapa aliwaambia nini Tamwa? Eh? Nyinyi mnataka kwa nyuma wanaume mbele. Eh? Si mko kuna nao bega kwa bega, na nyinyi mfanye hivyo hivyo. Ni kuwa mtoto wa kike vile vile apate nafasi yake katika jamii. Eh? Kafungua milango mwalimu, kafungua milango kuwa wanawake wasomeshwe, uhuru na kazi, uhuru na umoja, maendeleo nani, mipango maendeleo miaka 5 yote, manake ndio nchi sasa inyanyuke, lakini ndio wana raia wakinyanyuke ni pamoja na wanawake.
Kumwenzi Mwalimu Nyerere ni jukumu la kila Mtanzania mzalendo, kuanzia wanafunzi, wafanyakazi, wakulima na hata wafanyabiashara.
Mwalimu Nyerere nilimfahamu kama ni rais wa kwanza Tanzania. Mwalimu Nyerere ni rais ambaye tunatakiwa tumuige. Marais wote ambao wanaokuja na waliokuwa kwenye madaraka pia wanatakiwa waige mfano wake. Kwanza, Mwalimu Nyerere alituletea elimu Tanzania. Tulikuwa hatuna elimu, lakini ametuletea elimu Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Nyerere alivifanya enzi ya uhai wake na tunamshukuru sana. Kwa hiyo kama tukiwa kama wanawake tunaenda kwenye uchaguzi, tuige vile vitu ambavyo rais wetu wa kwanza alikuwa anavileta, anatuambia. Na kama pia watoto wa sasa hivi wanaozaliwa wanaofika umri wa miaka 18 wanatakiwa pia nao waangalie zile rekodi ambazo Mwalimu Nyerere alizokuwa anaongea. Ana mafundisho mazuri. Tukichukua mfano wa rais wetu wa kwanza Julius Kambarage Nyerere, basi tutakuwa labda na kizazi kizuri, tutakuwa na utawala mzuri.
Nyerere namfahamu kama mdai nani, mtafuta uhuru. Uhuru sio nchi moja tu ya Tanzania, karibu bara zima la Afrika amechangia kwenye kudai uhuru. Tunaweza kumwenzi kwa kufanya mazuri aliyoelekeza. Kwa mfano, wakati anadai uhuru alikuwa na Bibi Titi. Bibi Titi pia alikuwa ni mdai uhuru kwenye ile grupu la kudai uhuru. Kwa hiyo tunaweza kuyafanya mazuri yale aliyofanya Bibi Titi na Mwalimu Nyerere, tukafika mbali. Kwa kugombea ndio kitatufanya tumuenzi Nyerere. Tukikaa nyumbani tutakuwa tumuenzi kwa sababu tutakuwa hatufanyi chochote, lakini tukijitokeza kwenye majukwaa hayo tutakuwa tumemwenzi kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kumsikia historia zake kwamba yeye alipigania uhuru, ndio mpaka sasa hivi unavyosikia hivi, sasa hivi unavyoona alipigania sana uhuru. Tunamuenzi kila tarehe 14 mwezi wa 10 huwa tunakumbuka kumbukizi yake ya kifo chake. Tunamuenzi kwa mambo mengi aliyoyafanya huko nyuma.
Kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kuyaishi yale yote ambayo Mwalimu Nyerere aliyaacha.